Ila alikuwa anaona mbali.
But he was a person of vision.
Alivyoambiwa omba lolote,
When he was told to pray for anything,
akasema nataka roho ya kwako, lakini mara ngapi?
he said, I want the spirit that is new, but I want it double.
Hiyo neno mara mbili
That word double,
ina maana nimeona maisha yako,
it means I have seen your life.
kuna mahali anayakubali,
There is a place, there is a part of your life that I like.
lakini kuna mahali siyakubali.
But there is another part I think I need a little bit more than that.
Nataka double.
I need double. Nataka mara mbili.
Kwa nini mara mbili?
Why double?
Sitaki niwe ombaomba kama wewe.
I don't want to be a person who begs for livelihood.
Kuna mtu ananitazama sema, wewe mchungaji.
There's someone scratching the head and says, this pastor, where is he going with this?
Mmesahau alisaidiwa na mwanamke mjane kulala na kula.
Do you remember Elisha was depending on a widow for sleeping and for eating?
Nenda kamwangalie Elisha.
Go and take a look at Elisha.
Ndiye nabii wa kwanza kujenga chuo cha manabii.
He was the first prophet to build a school of prophet.
Ndio sababu wewe unanitazama hapa.
That's why you're looking at me here.
Nataka mtazamo wako ubadilike kabisa.
I want you to change your perspective.
Siku umezeeka,
When time comes and you are old,
wajukuu zako waangalie waseme kuna babu aliwahi kufanya vitu vya maana hapa.
Your grandchildren should say there was a grandfather who did some amazing things.
Kuna bibi alifanya vitu vya maana hapa.
There is a grandmama who did some amazing and important things here.
Naomba nimwambie tena dada Beatrice na Anna wasimame, nataka kusema kitu.
I would like to ask Sister Beatrice and Anna.
Oh, yes.
And Anna
Hao wote wawili ni mtu na mdogo wake.
These two ladies is sisters.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa sikia, nataka kuongea habari ya mama yao. Mama yao amewahi kuwa diwani. Kinondoni.
I don't want to speak about their mother, but their mother has been a ward representative in Kinondoni.
Huyo mama ukimuona,
When you see their mother, You will understand.
utaelewa. Ni mama ana nguvu ya ajabu. Hawa ni mashahidi hawa.
She's a powerful woman, and these are witness.
Huwa akiongea ndio kuna siku mtasikia ushuhuda wake.
There's a day you probably will hear the testimony.
Amelea watoto 10 na ngapi? 12.
She has raised 12 kids.
12.
12 kids.
Niambie kuna mama hapa ana huo ubavu.
I want to know if there's a woman here who has that courage with 12 kids.
Na huu ukimpa nafasi yule mama anasema maneno kuliko mimi ninavyo. Mimi napunguza ukali wa maneno. Yeye anaongea akikushuhudia jinsi ambavyo Mungu amemsaidia.
If you hear this lady, she really speaks strongly and more than I'm doing. If she testifies how God have been with her.
Na akikusimulia kuna wakati alikuwa anaona vitu ni vigumu kabisa.
If she tells you that, she will tell you that there are some time things were really, very difficult.
Lakini akiangalia kule anapata nguvu.
But when she looked far, she had strength.
Badilisha mtazamo.
Change your perspective.
Mtazamo ndio unakuua.
Your perspective is what is killing you.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu la 22.
The book of Matthew chapter 6.
Mathayo 6 fungu la 22 anasema maneno haya.
6 verse
Fungu la 22.
22.
Anasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Taa ya mwili ni jicho.
The eye is the lamp of the body. If then your eyes is healthy, your whole body will be full of light.
Nimependa hii tafsiri Pastor. Si tafsiri gani hiyo? Hii tafsiri ni nzuri zaidi. Anasema ikiwa jicho lako lina afya.
If your eye is healthy.
Kwa kuna watu macho yao hayana afya ya kiroho.
Some people's eyes don't have spiritual health.
Sasa sikiliza Amplified Bible jinsi ilivyoweka fungu hilo hilo.
Listen to what the Amplified Bible
The eye is the lamp of the body.
Jicho ni taa ya mwili.
So if your eye is clear,
Ikiwa jicho lako linaona vizuri,
spiritual perspective,
Mtizamo wa kiroho,
your whole body will be full of light
mwili wako wote utajawa na nuru
from God's precepts.
Kutoka kwa uwepo wa Mungu.
But if your eye is bad spiritually, blind,
Lakini kama jicho lako ni baya kiroho,
your whole body will be full of darkness.
Mwili wako wote utajawa na giza.
Hapa haongelei hii, usije ukafikiri naongelea hii.
Don't think that he's talking about this naked eyes. This
Anaongelea habari ya kiroho hapa.
He's talking about spiritual matters.
Sasa hebu tuende kidogo zaidi ya hapa, wote mnaonisikiliza hapa.
Let's go a little bit deeper beyond that.
Kuna tofauti ya ulimwengu unaoshikika na ulimwengu usioshikika.
There is a difference of the world that you can touch and the world that you cannot touch.
Kwa lugha rahisi, tofauti ya ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho.
The simple explanation between the difference between the spiritual world and the physical world.
Mfano hapa tulipo sasa hivi hapa.
For example, the way we are here today.
Kuna malaika wako hapa.
There are many angels who are with us today.
Lakini huwaoni.
But you don't see them.
Yaani kutowaona malaika
Not being able to see the angels, It doesn't mean they are not present.
haina maana hawapo. Lakini wako hapa.
But they are here.
Kuna wakati malaika wanakuongoza na hujui wanakuongoza.
There is a time they will lead you, but you don't even see or hear them lead you.
Na tumezoea ile tabia ya kusema ikatokea bahati nikarudi nyuma gari likapita.
We are used to say, oh, I was just lucky when I just stepped out, the car passed it.
Hakuna.
There is nothing like that.
Ni malaika ndiye aliyekuvuta hapo.
It was an angel who pulled you just one step away so that you can be safe.
Wengine mmewahi kusikia nikisimulia hii hadithi.
Well, some of you have heard me say about this story.
Tulienda kule Mpwapwa ndani ndani kule.
We went to Mpwapwa, the interior part of Mpwapwa.
Tumeenda kwenye huduma. Nikafika mahali wakati natoka kanisani na mchungaji wa mtaa wa pale.
I reached a place with the district pastor there,
Pamoja na vijana wangu wa Mahubiri TV.
Including the group, my Mahubiri TV crew.
Nikaendesha gari vibaya kwenye mlima.
I somehow did not drive the car well on the hill.
Hiyo sehemu iliyo tunapita,
The place we are passing,
kuna mawe makubwa.
There's very huge stones.
Kwa hiyo gari ikateleza kwenda upande huu.
The car slid from one side.
Na ikanasa kwenye jiwe.
And it got stuck on the top of the rock.
Na kumbuka ni kwenye mlima.
And remember, it is on a hill.
Tukajaribu kuivuta, tulishindwa.
We tried to pull the car away, we couldn't.
Huwezi kuisukuma gari na ni kwenye mlima, yani inakwenda kinyume na unaisukuma kwenda juu, haiwezekani.
You cannot push the car going up the hill, going opposite. You cannot do that.
Kila mmoja aliona hapa tumeshindwa, tutafute nguvu nyingine.
Everybody gave up and saw that there's no way out.
Alitoka mtu kichakani.
And then somebody came from the bush.
Akatuuliza, Mna shida gani?
He asked us a question. What is your problem?
Tukamwambia unaona tumenasa.
He said, don't you see we just got stuck?
Akasema hii tunairudisha juu.
He says that we can pull this up.
Tulimwangalia kama tunasema hivi uko una akili sawa sawa.
We looked at him as if His upstairs is not all right.
Lakini tulijikuta wote tunamtii.
But we found ourselves listening to him and obeying because we have no other alternative.
Tuliangaliana tu kama kinawezekana kweli?
We looked at each other not believing what he's saying. Is this really possible?
Akaniambia mimi, ingia kwenye gari.
And then he told me, Get into the car.
Nikajikuta na mimi namtii.
And then I found myself obeying him.
Akasema shika huko na shika huko.
And then hold here and hold there.
Akapushi lile gari.
And then he pushed the car.
Tulisikia gari, mnafahamu Harrier.
You know Toyota Harrier.
Kama vile imenyanyuliwa tu hivi.
We just kind of felt that the car was uplifted up from the stone and then pushed forward.
Tunataka tumuulize maswali.
We want now to ask him questions.
Hataki mjadala.
And he did not want any discussion.
Kwa sababu kuna mawe tuliyachukua kutoka sehemu ya pili.
There were some stones we had collected from another place.
Alichosema tu ni hiki.
What he said?
Rudisheni mawe sehemu yake.
Take the stones back where you found them.
Bwana, wewe ni nani?
Who are you?
Sema bye bye.
Bye bye.
Akaingia vichakani.
And then he disappeared again to the bush.
Wengine mnamfahamu mchungaji Chacha wa Dodoma, muulizeni atawasimulia hii habari.
Some of you know Pastor Chacha in Dodoma. Ask him, he will tell you this story.
Tukabakia tunajadiliana kwenye gari.
So we found ourselves discussing in the car.
Huyu ni nani?
Who is this person?
Alafu Nawauliza sasa, unajua na mimi napenda saa nyingine kuchangamsha bunge, sitaki watu wawe serious muda wote.
And then you know me, my character. Sometimes I like to entertain the cabinet crew. So I started asking questions.
Nikamwambia hivi, wanaume wote watatu mliokuwa pale nje,
So I said, all the three men who were outside there,
mmeshindwa kunyanyua gari, mtu mmoja ndiye amekuja.
You failed to push the car, and then one person comes and pushes the car.
Kijana wangu mmoja anasema, mchungaji,
And then the other guy says, my pastor, let's tell you the truth.
tukuambie ukweli, Tuliona huyu mtu hana akili timamu.
We thought this guy is crazy.
Kwa hiyo tulikuwa tumeshikashika tu pale kujidai tumeshika, lakini kwa kunyanyua amenyanyua yeye mwenyewe.
We were just touching the car because we didn't believe in what he was saying. To be honest, he's the only person who lifted the car.
Kwa hiyo leo mtu akiniambia malaika hawapo, namwangalia nasema haya.
So if somebody tells me there is no angels, I said, okay, but I've seen that.
Na eneo hilo hilo, hilo kanisa, ndipo alikuja binti, mimi nahubiri, amekaa namuona kama nasikia neno vizuri kabisa.
And the same place, That's the same place where I saw a young lady came and was seated and listened to the preaching very attentively.
Wakati tuko ndani baada ya hubiri,
While we were still inside after the sermon,
watu wanakuja pale kwa ajili ya maombi,
people were coming for prayers, and she also came.
na yeye akaja akaletwa na shemasi, Akaanza kuniangalia, Akaanza kunitukana,
And she started looking at me. And then she started cursing me.
Ananiambia wewe mshenzi sana.
I said, well, you are stupid.
Nikamwambia kwa nini?
And then I asked for why.
Asema nimekuja pale mbele,
And I came in front there.
Una bahati,
You were lucky.
Watu wako walikuwa wengi wakaanza kusoma.
You people were so many, they started tormenting me.
Uliwaona? Nikamuuliza uliwaona?
And then I asked, did you see them?
Asema hata hapo si wamekuzunguka.
And then, even now they're surrounding you.
Nyumbani kwako kuna malaika lakini huwaoni.
There is angels in your home, but you don't see them.
Natamani watoto wetu hawa tuwakazie hili katika ulimwengu uliopotoka, wajue kuna Mungu na kuna malaika.
I would wish that we would emphasize this to our children so that in this world that is going astray, there is God, there is also God's angels.
Ona mambo katika jicho la Mungu.
See things in the eyes of God.
Hata ukimwona, najua kuna wengine mnanitazama hapa, una ndugu yako, una mtoto wako amekuwa mlevi kupitiliza. Muone katika jicho la kimungu.
Some of you here, you have relatives, a brother, sister who are alcoholic. You have given up on them, but start looking at them through the eyes of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna mtu alikuwa mpigaji wa hela kama Zakayo?
Is there any person who used to embezzle funds, public funds like Zacchaeus?
Lakini Yesu akimtazama hivi anaona mhubiri wa Injili.
But when Jesus looked at Zacchaeus, he saw the gospel minister.
Hata wewe hapa sasa hivi.
Even you here.
Ninajua kabisa. Na mimi ni binadamu kama wewe.
I know because I'm a human being like you.
Kuna saa unajidharau kiroho.
There is a time you despise yourself spiritually.
Mungu hajakudharau.
God have not despised you. Not.
Jione katika jicho la kimungu.
See yourself the way God sees you.
Siku moja Elia.
One day Elijah,
Katika watu ambao Biblia inasema Elia alikuwa ni mtu wa namna moja nasi, lakini akaomba na mvua haikunyesha.
We know that Elijah prayed, it was like was he prayed for rain and the rain did not come.
Siku moja sasa, wakati ameshamaliza kumaliza wale manabii wa Baali wote,
One day after he killed all the Baal's prophets,
saa imefika anaomba ili mvua ije.
Now it was time to pray for the rain to come.
Amepiga magoti anaomba.
He was kneeling praying.
Mtumishi wake yuko hapa.
His servant was on either side.
Elia anasema Mungu leta mvua.
Elijah was saying, God, bring rain.
Anamwambia mtumishi wake,
He tells his servant,
nenda ukaangalie kama mvua inakuja.
Go and see if there's any sign that the rain is to come.
Anamtuma mtu anayeangalia kwa macho ya kimwili.
He is asking a servant who goes and uses natural eyes
Wakati huyu anafanya jambo la kiroho.
while he's doing a spiritual thing.
Anakuja kurudi anasema sijaona kitu.
And then he comes, the servant says, I haven't seen anything.
Elia akaomba tena.
And then Elijah prayed again.
Anasema nenda ukaangalie.
He asked his servant, go and look again.
Anasema sijaona kitu.
And then his servant says, I haven't seen anything.
Hadi mara saba.
Until seven times.
Mara ya saba.
And then the seventh time, he says, look carefully.
Anamwambia angalia vizuri. Anasema ninaona kawingu kama kiganja.
And he says, I see a small cloud like the palm of a hand.
Angalia mitazamo miwili tofauti.
Look at the two different perspectives.
Alipomwambia naona kama kiganja,
The person who says, I only see a small cloud.
Eliya anamwambia mtumishi wake,
And then Elijah tells his servant,
nenda kwa mfalme haraka sana,
go to the king so fast.
mwambie akimbie, maana hiyo ni mvua kubwa.
Go tell him to run as fast as he can because there is a heavy rain.
Huyu anaona kiganja,
The servant sees only a palm of hand,
lakini Eliya anaona mvua kubwa.
but Elijah sees a heavy rain.
Nataka nikupe habari njema leo.
I want to give you good news today.
Mwanzo wako mdogo ni mkubwa katika macho ya Bwana.
Your small beginning is big in the eyes of God.
Usishikiliwe na dhambi ukaona kama vile hutatoka hapo.
Oh, don't be held by sin and think that you only end there.
Aliye ndani yako
Who is that who is in you?
ni mkuu kuliko wa ulimwengu.
He is bigger than that of the world.
Kuna mtu anaweza akasema, sisi katika ukoo wetu kuna hiki na hiki na hiki,
There is someone who may say, in our family there is this and that and that.
kuna magonjwa ya kurithi, kuna kukwama, kukwama, hakuna kufanikiwa.
There is some inherited illness. There is what? There is some curse we don't succeed.
Lakini nakuambia leo, wewe sio wa ukoo huo.
But I want to tell you today, you are not of that clan.
Wewe ni ukuhani wa kifalme,
You are the son of the living God, the Most High, in a holy nation.
taifa takatifu, unamilikiwa na Mungu aliye hai.
You are us in God's kingdom. You belong to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Badilisha mtazamo.
Change your perspective.
Siwezi kusahau kijana huyu ambaye kwa jina anaitwa John.
I cannot forget this gentleman. His name is John.
Katika familia yao wamekufa watu wawili kwa sababu ya kunywa pombe kupitiliza.
In his family, two people have died because of heavy drinking.
Babu yao alikuwa ni hivyo hivyo.
Their grandpa was heavy drinker.
Mama yake ni mama wa maombi sana, si yani wa pekee sana.
His mother is a prayerful woman, a prayer warrior.
Kila siku ya Jumatano wakati nafanya huduma hizi pale Manzese alikuwa anakuja yule mama.
Every Wednesday when I used to do intercessory prayer at Manzese, the mother used to come.
Akaja akaniambia nina watoto wawili wamekufa kwa sababu ya pombe.
She came. He says, I have two sons who have died because of alcoholism.
Babu yao naye ilikuwa ni hivyo hivyo.
Their grandfather was also has the same issue.
Nimeangalia pia na mashemeji zangu wana watoto ambao wana shida hii hii pia.
I also looked at my brother-in-laws, they also have the same problem, drinking problem.
Sasa huyu kijana nataka Mungu aingilie kati, maana nimemjua Mungu kwa sasa hivi.
But this young man, I want to ask God to intervene for my son because I have known God now.
Anasema kama ningemjua Mungu mapema huenda hata wale wawili wasingekufa.
I believe that if I have known God before, maybe even my two sons would have not died.
Nikamwambia yule mama, mlete niongee naye.
So I said, bring your son, let's talk.
Akaja yule jamaa, nikaanza kumsimulia mambo ya Mungu.
So the son came. And then I started telling the young man about God.
Akaniambia, mchungaji,
And then he says, Pastor,
wewe ni kijana mwenzangu,
you are my fellow young man.
tuongee ukweli,
Let's be honest with each other.
hii habari ni ngumu.
This thing of not drinking is hard.
Babu ameondoka nayo,
My father, my grandfather died because of that.
ndugu zangu wawili, kuna wengine kule kwa baba mdogo, sijui kwa nani, nao wako hivyo hivyo.
Two brothers. Also in my uncles, they also the same problem.
Aka nika kwetu kwenye ukoo.
He says, this is our problem in our family.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, nisikuhangaishe na maombi.
I don't want to trouble you, man of God. I said, yeah.
Sasa na wewe ngoja nikuambie hii ikusaidie kwenye maisha yako.
Let me tell you this way may help you in your life.
Hata uombewe na wachungaji 100,
It doesn't matter how many pastors pray for you, even if you have 100 pastors praying for you.
kama hujabadilisha mtazamo, maombi hayafanyi kazi.
If you have not changed your perspective, those prayers won't be effective.
Nikamwambia nimekuelewa na leo sikuombei.
And then I told him, I have understood you, and today I'm not praying for you.
Nenda na amani ya Bwana.
Go in God's peace.
Siku ukiamua kwamba Mungu anaweza, uje.
The day you know and decide that God can, come back, we pray.
Alikuja kwangu baada ya miezi 4.
He came back after 4 months.
Anasema sasa naamini.
And he says, now I believe.
Nikamwambia basi inawezekana.
I said, now it can be done.
Tukaomba ombi fupi.
And then we prayed a short prayer.
Nikampa maelekezo.
I gave him some counsel.
Nikamwambia ukienda ukisikia kunywa pombe,
When you feel like drinking,
muage Yesu mwende naye.
Tell Jesus to come with you.
Rahisi tu.
Simple. Invite, say, Jesus, I'm going to drink. Can you please come with me? Si ndio?
Kabisa. Kwanza aliniambia, mchungaji, mbona umeniombea kwa kifupi sana? Hii kitu itafanya kazi kweli?
First he says, Pastor, first of all, the prayer was too brief, was too short. Will this really work?
Nikamwambia nguvu ya Mungu haiangalii urefu wa maombi.
I said, what is more important is the power of God, as does not depend on how long the prayer is.
Moyo.
Your heart. Your heart.
Basi alichukua serious, maana sasa hivi kweli anataka abadilike.
So he took it serious because at this point he really meant it. He wanted to have transformation.
Kama mnavyoelewa, kwa kawaida huduma zetu za kichungaji watu ni wengi.
As you know, as a pastor, we have so many people who have needs.
Mungu alimtendea, lakini sikujua mapema.
God performed a miracle for him, but I did not know early enough.
Miezi karibia nadhani 8 baadaye,
About 8 months later, then I met him.
ndipo nakutana naye. Amependeza mpaka nimemsahau.
He looks sharp and I can't even recognize him.
Nikamwambia, Bwana, unasema kwamba eti nilikuagiza hivi na hivi? Sema ndio.
And then I asked him, You said I instructed you to go and do that.
Mbona sikumbuki?
I don't remember.
Asema ni mimi.
I said, it's me.
Nikamwambia nini kimetokea?
And then I asked him, what happened?
Anasema baada tu ya kutoka kwako,
After I left that session with him, I went to drink.
nilienda kunywa. Haya mambo ya kiroho usije ukatarajia matokeo ghafla hivi.
Spiritual things don't expect some quick results.
Ehe, ikawaje?
And then I said, then what happened?
Anasema niliendelea hivyo karibia wiki nzima.
I continued to drink almost a week.
Ila nikakumbuka.
And then I remembered.
Uliniambia nimwage Yesu.
You told me to tell Jesus I'm going to drink. I need to tell him I'm going to drink.
Hata sijamuaga.
And then I remembered I did not tell Jesus I'm going to drink.
Ile wiki iliyofuata, hamu ya pombe ikaja.
So the following week, I felt like I need a drink.
Nikapiga magoti.
So I knelt down.
Asema nikamwambia Yesu, naenda kunywa.
I told Jesus, I'm going to drink.
Twende wote.
Can you please come with me?
Anasema mchungaji, nilivyoenda kunywa pombe,
I says, Pastor, when I went to drink that day,
nilitapika.
I vomited. I vomited.
Yaani anasema tangu wakati huo,
I says, from that day,
hata nikiona chupa ya bia,
even when I look at the beer bottle, I feel nauseated.
nasikia kichefuchefu. Ananichekesha, anasema matangazo yale ya kwenye television ya bia huwa yakianza na bia naangalia pembeni.
He says even advertisement of beer on the TV, when I hear them, I start looking on the side.
Siku ile niliwaambia hapa, unione hivi uniache hivyo hivyo, kwa sababu
I told the other day, look at me and leave me alone.
Unaweza ukaniona na watu ambao hukutarajia nitakuwa nao.
You may see me with people that you did not expect your pastor will be with them.
Kwa sababu wote nawaona katika jicho la Mungu.
Because Because all of them, I see them the way God sees them.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ni watu wangapi tumewaumiza kwa sababu tunawaona katika jicho tofauti?
How many people have we hurt because we see them in a different light?
Na ni wepesi kuhukumu kwa sababu jicho la kiroho halioni vizuri.
We are quick to judge because our spiritual eyes does not see well.
Ili jicho la kiroho likiona vizuri,
But if your spiritual eyes is able to see clearly,
ukijiona wewe mwenyewe,
and you are able to see through yourself, You'll find that your neighbor is much better.
utamwona mwenzako ana nafuu. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Wakati naanza huduma ya online kwa mara ya kwanza,
When I started online TV for the first time,
nilikuwa natumia simu ya Samsung kurusha live. Sina device hata moja.
I used to use Samsung phone to upload. I did not have any equipment.
Ilikuwa inawekwa hapo mbele, mimi nahubiri hapa.
I used to put the phone there and then I would stand and preach.
Nahubiri, nahubiri, upepo unapiga na nini na lakini nahubiri.
I would preach and the wind would be blowing and blowing, but I continued to preach.
Sikujua kumbe kuna binti yuko Oman.
I did not know there was a lady who was in Oman.
Ni Mwarabu.
She's an Arab.
Na Alikuwa anaishi Mombasa zamani.
Arabic. She used to live in Mombasa in the past.
Anajua Kiswahili vizuri.
Knows Swahili very well.
Anasikiliza kwa kujificha.
She would listen to the preaching while hiding.
Alikuja kunitumia ujumbe.
She came to send me the message.
Akinieleza jinsi ambavyo anafuatilia masomo.
She told me how she follows up on all the teaching.
Ana ndugu Mombasa na Zanzibar.
She has relatives in Mombasa and Zanzibar.
Ndiye akaniuliza.
And then she asked me,
mbona nasikia upepo mkali, unatumia nini?
And then she says, but I hear the wind blowing when you are preaching. What do you use?
Nikamwambia natumia simu.
And I said, I use just a phone.
Sikia maneno haya yaliyonigusa sana.
This is what that touched me.
Anaambia mimi niko kwetu.
He says, I am at my place.
Sina kipato.
I don't have income.
Kile ninachopewa kwa matumizi niliamua kwamba nitakuwa nasaidia watu wenye shida.
Anything I get from my family, I promise that I'll always use that to help those who have in need.
Na huwa anasema natoka najaribu kusaidia wengine hapa.
So he says I always go out and try to help others.
Lakini nimeamua kukununulia microphone maalum kwa ajili ya simu.
But I am going to buy you a special microphone for the phone.
Ndio microphone yangu ya kwanza niliyotumia ilitoka kwa Muislamu.
My first microphone that I used to preach came from a Muslim lady.
Unaanza kunielewa sasa eh?
Are you now starting to understand me?
Ukimwona hivi na baibui zake unasema wanaenda mbinguni kweli hao.
You see this lady with the address, and say, are they going to heaven?
Watu wa kanisa la Mwenge wao wanajua vizuri.
People in Mwenge knows very well.
Maana walikuja kumbatiza ndugu yake na huyu binti.
They know very well because they came, they finally baptized the relative of this lady.
Unaanza kunielewa sasa.
You starting to understand me now?
Mimi nimeokolewa mpaka na wavuta madawa kulevya ambao unawadharau kabisa.
I have seen people who are addicts who have found Jesus. The people that you despise a lot.
Na niwaambieni wote mlioko hapa.
And let me tell you all of who are here.
Heshimu kila mtu unayemwona.
Respect every individual that you see.
Kila mtu unayemwona. Unaweza ukaguswa baadaye kwa maumivu ya moyo kwa kutofanya kizuri kwa mtu fulani.
You may be touched and feel bad for not doing the right thing for somebody.
Kila kitu kione katika jicho la Mungu.
Everything that you see, see it through the eyes of God.
Elisha naye siku moja, huyu ambaye ninampenda sana,
Elisha also again one day, the man I like,
akavamiwa na watu wanajeshi kutoka Syria.
He was invaded by the Syrian army.
Mtumishi wa Elisha akatoka nje.
His servant went out.
Akaangalia, anasema kuna jeshi kubwa liko hapa.
He looked and says there is a great army surrounding us here.
Bwana wangu, tufanye nini?
My Lord, my Lord, what shall we do?
Elisha akamwambia walio nasi ni wengi kuliko hao.
Elisha says that those who are with us are many than what you see.
Huyu jamaa anashangaa, kwani wako wapi?
And then his servant was like, what do you mean? Where are they?
Elisha akasema, Bwana,
Elisha said, my God, my Lord,
mfungue macho aone.
Open the eyes of my servant so that he may see.
Jamaa akafunguliwa macho ya kiroho.
And then Elisha's eyes were opened.
Huyu mtumishi wake akafunguliwa macho ya kiroho.
Oh, his eyes, spiritual eyes were opened.
Akaona malaika ni wengi.
And he saw multitude of angels.
Na yeye analia tena kwamba afungwe macho. Anasema, hey, mlima umejaa watu.
And then he started crying, close my eyes. He was not expecting what he saw.
Kuna vitu Mungu anatuficha tusivione kwa sababu ukiviona unaweza ukazimia.
There are many things that God always don't allow us to see, because if you did see, you will collapse.
Lakini walio upande wetu ni wengi kuliko wa kwao.
But the people who are on our side, there are many than those that are coming after us.
Mwisho wa somo hili la leo,
At the end of this subject today,
tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya mipango ya maisha.
We will have special prayer for life plans.
Watu wa Tausi,
Tausi.
Kati ya vitu ambavyo ninaguswa na nyie sana
One of the things that touches me about you
ni jinsi mnavyofanya kazi nyumbani.
Is the way you do God's work back home.
Na kutoka moyoni mwangu,
From the bottom of my heart,
Mungu angeliweza kumulika akamwambia, nataka mumuone mchungaji anachokisema kinatoka moyoni au anajidai.
If you had the privilege of seeing what is inside my heart, I am speaking from my heart.
Naongea kutoka moyoni mwangu. Ninawaombea mfanikiwe kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
I pray that you get successful so that you can build the kingdom of God.
Naenda vijijini, naenda kule vijijini, naona maisha ya watu.
I go back home in the villages and I see the life of people.
Unaona watu kwa mfano kuna nadhani Yusta anajua hii, nilimshirikisha pia.
Yusta knows a little bit because I shared with her.
Kuna sehemu kule Dodoma Injili imehubiriwa.
There is a place in Dodoma. The gospel has been preached.
Watu wamejitoa karibia zaidi ya 50.
About more than 50 people have given their life to Jesus.
Wanatuuliza,
Then they look at themselves, Where will we go to church?
tutasali wapi? Wametoka kwenye makanisa yao, tutasali wapi?
They come from their churches and then where will we go to church?
Hakuna hata kiwanja.
There is not even a plot.
Sasa mchungaji, ikawaje?
And then, Pastor, what happened?
Hivi tunavyoongea, tumepata eka moja pale.
As we speak, We have bought 1 acre there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sijui niseme au niache tu.
I'm wondering, should I say or I should?
Basi, amesema niache.
And then Now nasema, should I say or should I not say?
Iko hivi.
I didn't see anything.
Ndugu zangu,
My friends,
nikiona makanisa mmejenga nyumbani,
when I see you have built churches at home, I wish one day
ninatamani siku moja mchukue likizo hata watatu, wanne, watano,
take a vacation, even if it's 3, 4 people,
kwa wiki 2, wiki 3,
3 to 4, 2 to 3 weeks.
Njoni twende tukafanye kazi ile ya kufanya kabisa pale.
Let's go and do the real work there.
Sio kutoa pesa.
Not giving money.
Njoo tukisema tunaenda kuhubiri tuko wote.
Let's go together so we can say we are preaching, we are together there.
Akina dokta hapa na ndugu yangu Kusaga
Doctors Kusaga, Dr. Saga, Mwasumbi,
wafundishe masomo ya afya pale.
Come and teach them the healthy life subject.
Wengine ni wauguzi mko hapa.
Some of you here, you are nurses.
Njoni tupige kambi ya matibabu pale, watu wanakuja kutibiwa bure.
Come, let's have a medical camp there.
Dawa bure.
Give the medicine.
Tunapiga mahema. Kuna raha ya kufanya kazi pale mwenyewe hivi kabisa. Ina raha yake.
There is a joy in doing the work there. We have a hands-on.
Njoni.
Come.
Yote hii ni kujipanga.
All these things are possible if we plan.
Na msipende kwenda mijini.
And don't be attracted to go to the cities.
Njoni twende Dodoma vijijini huko ndani.
Let's go in the rural area like Dodoma villages.
Ukaone mtu anayekula ugali na mboga moja.
So that you can see a person who eats ugali and one mboga. Umeipata hiyo. Everybody knows what is mboga, even our children. If we don't know, go look in the dictionary.
Kuna siku moja nimeenda kule vijijini nikakaribishwa sehemu ya kulala.
There is a place I went to the village and then I was invited to a place that I can sleep.
Kufika saa 6 ya usiku,
When 12 midnight,
niliamka.
I had to wake up.
Kunguni wamenitafuna na wanajua ni mgeni huyu.
There was a, I don't even kunguni in English.
Kunguni mnahitaji kwa Kiingereza?
Huh? Huh?
Bed bugs.
Bed bugs ate me because they suspected I was a stranger in the house.
Unajua nilichofanya?
You know what I did?
Ilibidi nitumie perfume yangu niliyokuwa nayo.
I had to use my perfume.
Nikaanza kupuliza, puliza, puliza, puliza. Labda nitawakera kera na hiyo harufu.
I tried to spray so that I can just disturb them. Maybe they are not used to the perfume.
Lakini sasa wenyeji
But you know what?
The people who live there,
wamelala hata hawana shida.
they Were sleeping and enjoying their sleep. They had no problem.
Yaani hawana habari kabisa.
They had no problem. They had a good sleep.
Wewe
My dear.
Nyingine tumeenda kufanya mkutano mahali, aliyefadhili mkutano ni kijana wa kijiji hicho ambaye Mungu ambariki, yuko vizuri kiuchumi.
And then we went another place, and the person who had sponsored the meeting was from the village. God has blessed him financially.
Mimi nikatangulia kule.
So I went there before him.
Kufika nikapewa kitanda cha kamba na ngozi.
So when I got there, I was given a bed made out of just rope and animal skin.
Nikaambiwa lala hapo.
And then I was told to sleep here.
Baada ya siku 4 yule bwana anakuja.
And then after 4 days, my host comes.
Akaja akaniambia, umelala wapi mchungaji?
And then he asked, "What did you see, Pastor?" I said, "Here."
Nikamwonyesha.
I showed him.
Akaniambia, nikwambie kitu.
And then I said, "I'll tell you something."
Umejisikia vibaya?
I said, "Did you feel bad?"
Nikamwambia hapana.
And then I said, "No."
Kikubwa roho zinaokolewa.
And then I said, most important is that people are being saved to Christ.
Akaniambia sasa ngoja nikwambie.
Then I said, "Let me tell you something."
Baba yangu ana wanawake 8.
It says, "My father has 8 wives."
Na hapa ambapo umelala,
The place where you are sleeping, This is a room for his first wife.
ni kwa mke mkubwa. Na mila za kwetu,
And for our culture,
anayelala hapa,
the person who sleeps in this room
ni ndugu yake baba mkubwa.
Is my father, the eldest brother of my father.
Au rafiki waliyechanjiana damu.
Or A closest friend who they have kind of a covenant between them.
Wewe sasa
So you,
ni mtoto mdogo sana mbele ya baba yangu, na ni kweli.
He says, "You are a small child for my dad. You are the small."
Baba yake umri anaweza akawa kama Pastor Kukome hivi.
His father was older, maybe the age of Pastor Kukome.
Anasema kitendo cha wewe kupewa ulale hapa,
Says, the fact that you have been given this room,
umeheshimiwa kuliko wote. Hiki ndio kitanda bora kuliko vyote.
You have been respected beyond imagination. This is the best bed here.
Wakati mimi naona ni ngozi tu na kamba.
And that was only a skin and rope type of bed.
Habari njema ni hii.
Here's the good news.
Wanawake 5 wa yule baba walibatizwa.
5 women out of 8 of that man got baptized.
Sasa usiniulize wanarudi kwa huyu mume au wanaenda wapi.
Now don't ask me, do they go back to their husband or not? That's not the question.
Wewe njoo kwenye utume ndio utaelewa.
Come to the gospel ministry, you understand.
Unaonaje maisha?
How do you see life?
Yaone katika jicho la Mungu.
See life through God's perspective.
Ukiona familia yako inashambuliwa,
When you see your family being attacked,
usione watoto ni wakorofi, mume ni mkorofi, mke ni mkorofi. Hiyo ni vita ya kiroho.
Don't see your children or your wife or your spouse being bad. Just to see that as a spiritual war.
Shetani akiona sehemu yoyote akiishikilia kwamba atakutikisa, ataishikilia hiyo hiyo.
If the devil sees that if he touches a certain part of your life, you'll be shaken, he will cling on that.
Siri ya mafanikio ni kwenye magoti.
The secret of success is on your knees.
Kila ukiona kuna kitu kiko sawa, rudi kwenye magoti.
When you see something isn't going right, go back to your knees.
Ibrahimu anasema nitakuwaje taifa kubwa wakati sina uzao?
Abraham says, "How can I be a great nation when I don't, I'm a childless?"
Mungu anasema nikikutazama naona wazao wako ni kama nyota za ulimwengu wote.
God says, "When I see you, I see your descendant as the stars of heaven."
Mtazamo wa Mungu ni bora kuliko mtazamo wa kwangu.
God's perspective is better than your perspective.
Siku zote angalia mtazamo wa Mungu.
Every day, cling on God's perspective.
Nami nakuambia neno hili, kitabu cha Kutoka 14:13.
And I tell you in the book of Exodus 13, verse 13,
Musa akawaambia watu,
Moses told people, "Do not be afraid.
msiogope, Simameni tu,
Just stand,
mkauone wokovu wa Bwana anaowafanyia.
so you can see the salvation of God that is for you.
Kwa maana Wamisri mliowaona leo,
For The Egyptians that you see today,
hamtawaona tena milele.
You shall never see them forever.
Usiishie hapo.
Don't end there.
Nenda fungu la 14.
Verse 14.
Bwana atawapigania ninyi,
God will fight for you,
nanyi mtanyamaza kimya.
And you shall remain silent.
Usiishie hapo.
Don't end there.
Nenda fungu la 15.
Go verse 15.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
God told Moses, Why are you crying for me?
Tuishie hapo.
Let's end there.
Musa huku anasema simameni mtaona wokovu wa Bwana.
Moses is telling, stand so that you can see the salvation of God.
Wamisri hawa hamtawaona tena.
The Egyptians shall never see them again.
Akiingia chumbani analia.
And then when he goes in his room, he's crying.
Wazazi,
Parents,
msionyeshe udhaifu wa maisha mbele ya watoto.
Do not show your weakness, life weakness in front of the children.
Ukiwa nao,
When you are with them, tell them,
waambie, Bwana atawapigania.
God will fight for you.
Ukitoka kwao,
After leaving them, Go and cry to the Lord.
kalie kwa Bwana. Hey. Siku moja mtoto wangu alikuwa amefukuzwa ada. Si unajua ile nyumbani ya kufukuzwa ada ile.
One day my child was expelled from school because of school fees. You know, back home that's normal.
Niliwahi kumwambia.
And then he remembered I had told him before.
Wakati mara ya kwanza mwalimu alisema, wewe fulani fulani bado hujalipiwa ada.
They said, you and you and you know, school fees has not been paid.
Akaja akaniambia, baba wameniambia hivi na hivi.
And then he came and says, Dad, they told me this and that.
Nikamwambia usiwe na wasiwasi.
I told him, don't worry.
Mungu ataleta.
God will provide.
Akaenda kwa ujasiri wote.
And then he said, what?
Akaenda kwa ujasiri wote.
So he went with all courage.
Kwa hiyo siku imeenda akajua Mungu ataleta.
The day passed and he knew God will provide.
Hana pressure, maana Mungu ataleta.
He has no pressure because God will provide.
Siku amefukuzwa sasa.
By the day when they expelled from school, He came.
Akaja. Akaniambia, baba, wamenifukuza leo.
He said, Dad, Today they have expelled from me.
Mungu hajakuletea zile hela.
God have not given you that money.
Yaani unajua yeye Mungu wake
You know, his God, my son's God,
sio yule wa kuhangaika sana.
Is not the God where he should trouble himself.
Yaani unamwambia tu alafu hela zinakuja.
You tell him that money is coming.
Hao watoto msiwadharau.
You know, don't despise these children.
Nikamwambia, Mungu ataleta.
And then I told him, God is going to bring the money.
Akaniambia hivi, Mwambie alete haraka.
And then he told me that. Tell him to bring the money fast.
Nikaingia chumbani.
And then I went to the room.
Nikapiga magoti, nimefunga mlango.
I closed my door and started praying.
Nikamwambia Mungu una kesi.
And then I told God there is an issue here.
Nilimwambia mtoto utaleta.
I told my son, you'll bring the money.
Na hujaleta.
And you haven't brought the money.
Na ameniambia nikuambie ulete haraka.
And he have told me to bring the money fast enough.
Sasa leta haraka.
So please, God, bring the money fast.
Kesi sio yangu, ni ya kwake. Sasa mimi, kwa nini nijipe msongo mimi?
You know, the Case is between God and my son. Why should I stress myself?
Unataka ujue muujiza ulikujaje?
But you want to know how the miracle happened?
Alifukuzwa mtoto ambaye baba yake alishalipa ada, lakini alifukuzwa kimakosa.
It was a son whose father had paid the school fees but was wrongly expelled from school.
Baba akaja kwa hasira shuleni.
So the father came to school.
Akasema, naomba listi ya watoto wote mliowafukuza niione hapa. Wa kwangu anaingiaje hapa?
And then he said, I want the list of all the children that you expelled from school. And I want to know how my child got into this list.
Ukiangalia hakuna uhusiano wote wa listi. Uione listi ya watu waliofukuzwa inakuhusu nini?
You know, there was no relationship between his anger and about his child and the rest of the list of people who expelled from school.
Lakini anasema nipe. Ni mkali kweli kweli.
He was so furious, he wanted the list of all the kids who got expelled from school.
Ni Mkuria wa Tarime.
He was from a special zone.
Wale wakaleta.
So they brought the list.
Akaangalia, akaangalia,
And he looked at it, looked at all the list.
Kijana wake na wa kwangu majina yanakaribiana.
His son, His son's name and mine were next to each other.
Alivyoangalia akasema, na huyu Junior David Mmbaga?
And he thought, also there's a Junior David Mmbaga.
Anasema huyu ni mtoto wa Pastor Mmbaga huyu.
This is Pastor Mbaga's son.
Sasa haya, na wa kwangu hapa, hebu angalieni kule deni. Wakiingia kwenye kompyuta, yule kwake hadai chochote.
And then they said, look at my son's account. When they look at the computer, there was nothing.
Na huyu naye anadaiwa ngapi?
And then how much does this boy, this son, owe?
Akatajiwa. Akasema haya, nipeni account.
I says, give me the account.
Mwambieni mchungaji nimeclear.
Tell the pastor I've cleared.
Kesho mtoto anarudi anapokelewa, ada imelipwa yote.
So my son goes to school, all the school fees has been paid, all of it.
Anashangaa hafukuzwi, hafukuzwi, hafukuzwi.
And he's afraid, he's surprised, he's not expelled, he's not expelled.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nakuletea Mungu
I am bringing you to God, a God who loves you,
anayekupenda, anayekutazama vizuri,
who looks at you very well,
hata kama dunia inakutazama vibaya.
even when the world has a negative attitude towards you.
Usije ukakata tamaa hata siku moja.
Don't lose hope at any day.
Nimewambia siku mkisikia
I have told you the day you will hear
kwamba nimeacha kumwabudu Mungu,
that I have stopped worshiping God,
nikapimwe akili.
go and take me to check my brain.
Akili haiko sawa.
Maybe my upstairs will not be okay.
Huyu Mungu amenitendea vitu ambavyo nikivitazama
This God have done so much for me. When I look at it, I have no choice but to love him.
nampenda Mungu. Hallelujah.
Hallelujah.
Una kakitu kadogo sasa hivi unavyonisikiliza.
You have this small thing in your hands as you listen to me.
Kaone katika mtazamo wa Bwana.
See it in God's perspective.
Naomba usimame.
Please stand.
Mungu anachotafuta kwetu ni moyo wa unyenyekevu.
What God is looking for us is the heart, a humble heart.
Unyenyekevu. Kila mahali nenda naye.
Humble heart. Everywhere, go with him.
Kazini nenda naye.
Work, go with him.
Atasafisha macho yako.
Clear your eyes.
Utaona katika mtazamo wa kiroho.
You will see through the spirit, through his perspective.
Inawezekana kuna mtu yuko hapa.
It's possible there is someone here today.
Baada ya hii mikutano, unakwenda kwenye shughuli ya kiuchumi.
After this meeting, you're going to deal with your finance and economic activities.
Kuna mipango mingi umeipanga mbele.
There are many plans that you have in front of you.
Ikiwa unasema Yesu,
If you say, Jesus, these plans,
hii mipango yangu taka niione katika macho ya kiroho,
I want to see these plans in God's perspective.
na mimi naikabidhi kwako.
I want to surrender them to you.
Wewe tembea uje hapa mbele.
Come front now.
Tunataka tukabidhi mambo yetu yote kwa Bwana leo.
We want to surrender all our affairs to God.
Kama una mipango ni mikubwa kiasi gani, mwambie Bwana leo.
No matter how big your plans are, just tell God today.
Na nikusihi, Bwana akikutoa katika hili,
Let me beseech you, if God can lead you from this,
nenda ukatangaze sifa zake.
go and tell about his goodness.
Mungu atusaidie sana.
May God help us all.
Kama ulikuwa unakuja mbele za Bwana na mipango midogo midogo, naomba kuanzia sasa ile midogo ondoa kichwani. Mpe Bwana kitu ambacho akitenda sifa itakuwa ya kwake.
If you are coming here with small plans, I want you to think a little bit different. Bring something that if God does, you will know that only God can do that.
Mnaruhusiwa tu kusogea sogea.
You can move forward a little bit and make space.
Wachungaji, niombe wachungaji ambao mlikuwa mnahudumia hapa mje.
You can move there so they have more space for others as well.
Wachungaji waliokuwa wanahudumia kwenye programu hii naomba waje hapa mbele.
Yeah, make room for everyone. You can go this side as well. Make room for everyone so that there's room for everyone. Move forward, please. Move forward, please.
Nitawapa nafasi wachungaji Wataomba ombi fupi la dakika moja moja la baraka,
Move forward. I will ask the pastors to pray short prayers, blessing prayer for the congregation.
alafu baadaye nitamalizia.
And after that, I will finish after that.
Tutaanza na mchungaji, tutakuja mchungaji na Pastor Migombo, alafu mimi nitatamka yale maneno ya mwisho ya baraka.
I will start with Pastor Ezra, and then Pastor Mmbaga will finish with blessing.
Na niwaambieni,
And I want to tell you,
katika haya maombi kuna uwepo wa Mungu sasa.
amid of this prayer, there is the presence of God.
Usilete vitu vidogo.
Don't bring small things.
Mpelekee Bwana kitu ambacho kikifanyika
Bring to Jesus something that if it is done,
unasema kweli huu ni mkono wa Mungu.
you know that this is truly God's hand.
Abba Father, our perspective is limited, not unless you step in and open our eyes.
Oh yes.
We have listened the testimonies that you have done to your man servant, but those are just small for what you're about to do for us.
Yes. Oh yes.
So Lord, we have walked forward claiming the promise of Jesus Christ, because he's the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the one who was, is, and shall continue being.
Hallelujah. Yes.
And because you know us before even we were formed in the wombs of our parents.
Yes.
Take control and answer our prayers in accordance to your will. In Jesus' name, amen and amen and amen.
Amen.
Our Father and our God, we've spent most of our time telling you about our problems. But from this day, we need to spend time telling our problems our God, big is God. The world is waiting. Heaven is waiting to see what God can do through one man or one woman who gives all and allows Jesus the way.
Yes.
Make us a nail, and on this nail hang the picture of Jesus, that men and women may see the crucified one.
Hallelujah.
Yes. And so we live today because you've bid us to do that. And as we live, Lord, may we live by faith, that men and women may see that we have been with Jesus.
Oh yes. Yes.
Change us this day. And as we go, Lord, may your presence be seen in and through us.
Yes.
In Jesus' name.
Amen.
Amen. Baba yetu mwema, Mungu unayetupenda, unatupenda upeo, na tatizo letu wakati mwingine hatuelewi ukubwa wa upendo wako kwetu.
Yes.
Tusaidie kujua unavyotupenda.
Amen.
Tusaidie kuona vile unavyotuona. Tusaidie kupata ujasiri wa kutembea kifua mbele kwamba Baba yetu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Yes.
Tupatie ujasiri wa kuja kwako na kufungua mioyo yetu bila hofu, ili uweze kutawala maisha yetu.
Yes.
Ninaomba kwa ajili ya Tausi kama familia na kama umoja.
Oh yes.
Tupatie njozi zinazolingana na ukuu wako.
Oh yes.
Tusaidie kuwa wajasiri katika kupanga mipango yetu, lakini tunaomba huo ujasiri uweke katika moyo wa kila mmoja wetu kama familia na kama mmoja wetu. Asante kwa sababu ya watoto uliotupatia. Tunaomba Bwana wasingoje kufanya makosa yao, wajifunze kwa makosa yetu kama wazazi, ili wafanye maamuzi yatakayowafanya kuwa bora kuliko sisi wazazi.
Yes.
Weka hiyo roho ndani yao. Asante kwa neno hili, asante kwa baraka hii. Kila mmoja aliyesikia neno hili leo na wale watakaolisikia katika mitandao ya kijamii kuanzia leo na siku zijazo, badilisha mtizamo yetu Bwana, tukuone wewe na tuwaone watu wote na vitu tunavyofanya katika mtizamo mkubwa kama uwezo wako ulivyo.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Wakati kila mmoja amefumba macho, Ikiwa kuna mtu katikati yetu ambaye anasema nahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
If there's someone who is here today and have heard the word and want to give their lives for the first time and acknowledge him as their Lord and Savior,
na unasema hata mimi ikitokea nafasi nahitaji kubatizwa,
and someone here think that if there is an opportunity, I also would like to be baptized.
nyosha mkono wako.
Please raise up your hand.
Tuna ombi maalum kwa ajili yako.
We have a special prayer for someone who wants to give their lives to Jesus.
Yeyote ambaye anasema natoa maisha yangu kwa Yesu,
Anyone who wants to give your life to Jesus,
nyoosha mkono wako popote ulipo.
Raise up your hand and we'll have a special prayer for you.
Ikiwa unasema ikitokea ubatizo hata wakati mwingine nitakuwa tayari kwa ajili ya ubatizo,
If in your heart you purpose to say, if there's an opportunity to be baptized, I want to be ready, I want to be prepared for that baptism.
toa maisha yako kwa Yesu.
Give your life to Jesus and raise up your hand so I can pray for you.
Rafiki zangu wote mlioko hapa,
Dear friends all who are here today,
wakati tumefumba macho yetu,
while we have closed our eyes,
mwimbaji Reuben Kigame aliwahi kusema maneno haya:
singer Reuben Kigame once said these words.
tunaomba uwepo wako uende nasi.
We pray that your presence go with us.
Ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
Our Almighty God, hear us.
Kama huendi nasi,
If you don't go with us,
hatutaki kutoka hapa.
we don't want to leave this place.
Hatuwezi peke yetu.
We cannot do it alone.
Enda nasi.
Come with us.
Tu watu wa shingo ngumu, tusamehe.
We have hard-hearted, forgive us.
Hatufai mbele zako, turehemu.
We are not worthy before you, have mercy on us.
Tusafishe e Baba,
Cleanse us, O Lord.
tuonyeshe uso wako.
Show us your face.
Twahitaji neema yako.
We need your grace.
Enda nasi.
Come with us.
Tutavua mapambo yetu,
We will take off our ornaments,
vitu vyote vya thamani kwetu,
all the things that are of value for us.
mioyo yetu twaleta mbele zako.
Our hearts, we bring to you, O Lord.
Tutakase na utembee nasi.
Cleanse us, O Lord, and walk with us.
Tunaomba utuonyeshe njia zako,
We ask that you show us your ways,
kwa maana umetuita kwa jina lako.
because you have called us in your name.
Twakulilia e Baba,
We cry unto you, O Father,
utukufu na uso wako.
your glory and your face.
Bila wewe tutashindwa.
Without you, we shall fail.
Enda nasi.
Come with us.
Nenda nasi.
Come with us.
Baba, kila aliyekuja hapa,
Father, everyone who have come here today,
kama Musa
like Moses,
alidharau ile fimbo,
he despised that stick that was in his hand.
aliona ni fimbo tu,
He thought it was just a stick.
lakini iligeuka,
But it turned
sio fimbo ya Musa tena,
not to be a stick that belonged to Moses.
ikawa fimbo ya Bwana.
It became a stick in God's hand.
Nami nakuomba,
And I also pray,
biashara ya mtoto wako
the business of your child, let that business not be his.
isiwe yake, iwe yako,
Let that business be yours,
ili ukaitumie wewe,
so that you can use that business, so that you can protect that business.
ili ukailinde wewe. Hawezi kuilinda yeye,
He cannot, she cannot protect that business, but you only can.
ila wewe unaweza. Ile ndoa iwe yako,
That marriage, let that marriage be yours, so that peace may prevail.
ili amani itawale. Ile tabia ambayo imemshinda
That habit that has become a problem, take over, O Lord.
ichukue wewe, mpe iliyo nzuri.
Give that individual a good character.
Ule msongo wa mawazo
This stress, take the stress of your people.
zichukue, mpe amani.
Give that individual peace.
Kila aliyekanyaga hapa leo
Everyone who stepped in this place
na anayeangalia kwa njia ya television,
and who is looking through the television,
tunakuletea mambo yetu Baba,
we bring all our things, all our Father, our plans.
mipango yetu, tenda kwa utukufu wako.
Do it for your own glory.
Wagonjwa wapokee uponyaji sasa.
Those who are sick, let them receive healing.
Waliofungwa wakafunguliwa.
Those who have been chained, open their chains.
Amani ipitayo fahamu za kibinadamu
Peace that surpasses all human understanding
ikatawale katika mioyo yao wote.
may reign in their hearts.
Unapowabariki, wakumbushe ni wewe utendaye haya.
When you bless them, remind them You are the one who do all these things.
Mimi pamoja na wao,
I and all of them,
tuko chini ya mwavuli mmoja.
We are all under the same umbrella.
Twahitaji neema yako.
We all need your grace.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana awabariki.
May God bless you.
Mungu yu upande wako.
God is on your side.
Uwe na amani.
Have peace.
Asante sana.
Mungu awabariki sana. God be with you.
Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatuwezi toka hapa. Tunaomba uwepo wako, enda nasi. Tuwatua shingo ngumu, tusamehe. Hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe e Baba, tuonyeshe uso wako. Twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaweka mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Takaribisha Beti kwa ajili ya wimbo wa mwisho wa kufunga, na baada ya hapo Pastor Ezra Kenyanya atakuja kupatia ombi la kufunga na kuombea chakula kabla hatujaenda kwenye vipindi vingine.
Wanakwaya karibuni. Anybody who wants to sing with us, mtu yoyote ambaye anataka kuimba na sisi, karibuni, tutaimba wimbo wa mwisho. Namba 138, number 138.
Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza nami nita. Tusimameni. Nitakuandama kote na ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama njia ijapoparuzwa kwa miiba na fujo, ulitangulia mbele nami nitaandama. Imba, nitakuandama kote na ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama, nijapokuta taabu na majaribu Nitakuandama kote na ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Nijapoona ukiwa na mateso makali, wewe uliyatikiza, nami nitaandama. Nitakuandama kote na ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Ijapo wanipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikiza, nami nitaandama. Yesu, nitakuandama kote na ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Yesu,
Nitakuandama kote, nami ulinifia.
Kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Amen.
Lord, you have spoken to us through your man servant. Together we have stood up and we have sung the song that we will follow thee, our Savior. Our prayer this afternoon is that you may turn our eyes upon Jesus, that the things of this world will grow strangely dim, and our love for you will burn forever and ever. It is our prayer that as we leave this place, may you dismiss us from this place, but never from thy presence. Keep us safe in your arms. Bless the meal that we're about to partake and seal our names in the book of life until you return your kingdom the second time. For we ask all this in Jesus' name. Amen.